Nimeona jana nimekaa na mkurugenzi tulipokuwa tunaongea, nimeona na hii naomba nikupe angalizo. Nimemwona Diamond anamwandikia message bwana mkurugenzi. No, na hii nikwambie wewe meneja, mshaurini mkurugenzi. Ukiruhusu Mwambino aingize vitu kwenye hii bendi, kwa sababu anawashawishi atumie vyombo vyenu avitumie kwenye mazoezi ya vijana wake. Msiruhusu hicho. Nimeona mimi jana kamwandikia mkurugenzi wa Mo Green Company Limited. Lazima awe na msimamo. Hivi vyombo unavyoruhusu wale watakuja watafanya mazoezi, mwisho wa siku utaanguka vibaya. Vyombo vitaharibika, hutaona faida. Na kuomba wajenge mahusiano, kwa sababu huyu ni tajiri na yule ni msanii, pengine anaomba uwekezaji wowote, sio mbaya. Kwa sababu Mo Green ipo kwa sababu yake. Pengine akahitaji labda wanapana, hebu na mimi nataka nikopeshe hela. Hiyo siwezi kuingilia, ni mahusiano ya watu. Huwezi kuingilia. Lakini kwenye vyombo mimi nikwambia usisubutu. Meneja upo hapo unanisikia. Ukisubutu kwenye vyombo. Na jana meneja akata naijibu, nikamwambia meneja calm down kwanza. Hata kama Mwambino, who is he? Calm down. Jibu short. Habari mkubwa kwema, mjibu tu safi. Na nimeshukuru mkurugenzi amenielewa. Unajua kuna muda mwingine kuna vitu tukivifanya kwa ukubwa tunaharibu vitu. Mwana bendi imekaa imetulia, focus yetu nzuri. Tusiingize ushauri mwingi. Mara host tufanye kipindi cha bendi sio nini. Kwani TV nyingi, TV mbona zipo nyingi? Sasa mtu anakufuata tufanye kipindi cha TV ikiwa tunaruka live, tunatengeneza stage, inakuwa inarekodiwa inapiga live. Nikamwambia mwambie wakati wake utafika. Au mwambie mpigie. Na pia mimi nipenda bosi akamwambia mpigie Mwijaku. Makampa ushauri wa kipindi cha live, sijui kwenye TV hamna live, sijui tutengeneze stage, studio nzuri, vyombo vinafungwa tu tunapiga hivi na hivi. Yaani nimependa tajiri alivyomwambia wasiliana na Mwijaku akupe utaratibu. Makato yawepo. Umeelewa? Msemaji wewe upo. Na wewe unajisahau sana muda mwingine ukiwaona watu unajisahau sana. Naomba nikusii. Naomba nikusii. Mtu ukimwona ni binadamu mwenzio, calm down. Mwambie bwana, hii muoneni utaratibu, Mwijaku atakupeni utaratibu. Atakuja kwangu atanipigia, nitampa utaratibu. Meneja vile vile najua atazunguruka huko. Mimi hapa nimelisema atazunguka, atakuja kwako au atakuja kwa bwana. Mwambieni Mwijaku ndo anao utaratibu. Mwisho kabisa naomba nichukue nafasi hii tumshukuru Alikiba kwa kutuwakilisha. Kaupiga mwingi, kaupiga mwingi. Mwenyewe unaona anaupiga mwingi Marekani, na ndio msanii wa kwanza kwenda Marekani kufanya show na kusababisha tukio kubwa la ajali. Kwa namna tu alivyoenda pale. Na hii haijawahi kutokea. Na mimi nilikuwa waandishi nyinyi mashahidi, nilikuwa naambieni mheshimuni Alikiba, mnajitoa ufahamu. Mwijaku unaongea, mheshimuni Alikiba sold out, msanii mmoja, menu imejaa. Venue imejaa, msanii mmoja, watu zaidi ya 100,000. Menu full. Si ndio venue? Menu si ndio chakula? Tena msoma degree 2. Saulisha. Menu imejaa full package. Msanii mmoja hajaambatana sijui collab ya Marekani, sijui collab ya nani. Msanii huyu mmoja kafanya mazoezi yake ya kutosha hapa, kajipima corona imeisha, kaenda kule kuliamsha popo. Msanii mmoja. Imagine tumejitangazaje Tanzania. Kwa hiyo wasanii, huu ni wakati wenu wa kuandaa sasa faraja au asante kwa mtu kama Alikiba. Angejitokea mwandishi mmoja atengeneze documentary kwa kujitolea tu, kwa namna alivyotuheshimisha Alikiba. Tumeelewana? Mimi ni balozi wa Wasafi Bet. Ninaposema balozi wa Wasafi Bet, miongoni mwa wawekezaji wa Wasafi Bet ni Mwambino, namtaja ninavyotaka kwa sababu ananilipa.
Samahani ndugu waandishi.
Ulisema kwamba utamchukua Angela.
Ndio.
Nataka kufahamu labda ukimchukua utamleta kwenye bendi au unamchukua kama anaenda kufanya show tu basi.
Hapana, tulisema tunaelekea tuna pambano la ngumi Morogoro tarehe 25. Kwa tarehe 25 sisi hatuendi kinyonge Morogoro. Town Classic Band tunayo. Kwa tunataka pale kwenda kushindanisha vipaji, uwezo wa uimbaji. Tutamchukua Barnaba, tutamchukua Lina Sanga, tutamchukua Angela, tunakwenda kikazi na sio wanakwenda bure, sio kama wabebe kama viroba, wanaenda wanalipwa, ama sivyo? Wanakwenda kulipwa kwa sababu tunakwenda kuheshimisha mkoa wa Morogoro. Tunakuwa na bendi, bendi inapiga, tunaweka bato. Unajua kuna ile bendi kuna muda inapiga inaimba, alafu kuna bato mmoja mmoja anapanda. Ama sivyo? Anaingia anaweka ya kwake, anaambia njoo, panda juu, panda juu. Panda juu, panda juu, unaika maneno yako. Kwa wale tutatengeneza bato pale. Angela anapiga, Town Classic mmoja anakuja anampa bato. Kwa kuna ile bato, unajua kuna ile chemistry fulani mnaitengeneza ile. Ni kama kuentertain watu, unaonyesha uwezo wako wa koo kuimba. Maana pale mic tunawekaga 12, hatuweki 24. Kwa hiyo punch yako inatakiwa iwepo. Nafikiri umenielewa.
Ulikuwa na mpango wa kuwa manager wa
Ni mke wangu alisema yuko tayari kummanage yule.
na
Na anasubiria process kwa sababu hadi sasa hivi process yake vitu havijakamilika. Kwa hiyo tusiingilie kwa sababu vipo chini ya serikali, tuache.
kuna opportunity kama hii imetokea ya Town Class Band kama hivi, labda unaweza ukampush huko akaweza.
Sasa itategemea ubora wake utakapoonekana. Meneja yupo. Akiona ubora wake unakidhi, kwa sababu umemsikia dada kaimba akapela huyu. Na hapo kaamka. Sasa hajafanya afu aimbe.
Hongera sana Mwijaku kwa shavu hilo ambalo umelipata. Najua kufanya nao kazi inakupa fursa ya wewe kukaribisha ama kushauri wao kumtumia mtu gani mwingine
Na ndio mshauri mkuu mimi nasikilizwa hapa.
Sawa. Miongoni mwa maswaiba wako ambaye kwa sasa hivi yuko Dubai, bwana Baba Levo, vipi, kuna namna yoyote ya kumvuta naye apate nafasi katika timu ambayo umejiunga?
Kwanza yule kitu kimoja, siwezi mimi kumchukua mtu ambaye unapelekwa sehemu huna ratiba. Yaani huna ratiba. Yaani mtu akiamka asubuhi, njoo twende Morogoro, unaenda. Wewe unakuwa unazururishwa, unabebeshwa. Yaani kuna mtu tajiri yupo nyuma anakuambia nichukulie ile, nichukulie pale, unazururishwa tu. No, siwezi kumuingiza mtu kama huyo niharibu utaratibu wa bendi. Kweli. Yaani nilete mtu kwa sehemu hapa. Yaani simweze mkapanga tumepanga kikao. Yaani hapa akipigwa simu bwana tunatakiwa twende Chamwino. Kainuka naenda Chamwino. Haulizi Chamwino naendaje, nafikaje familia, kwa sababu hana familia, hana majukumu, anainuka. Kainuliwa asubuhi bwana kuna promotion hapa imepatikana, twende Dubai. Promotion, unajua tiketi za mafungu. Nikamwambia mimi nina heshima shehe. Mimi simu yangu nimeacha kwa nani? Ningekuonyesha. Naombwa. Kwenye matukio makubwa naambia hapana, utaratibu ratiba yangu imejaa na program 1 2 3 4 5, lakini nina session ya kusoma vitabu vitano nivimalize kabla mwaka haujaisha. Kwa lazima nivipe muda. Ununi kama kiroba. Kwa hiyo kumpa nafasi Town Classic hapana. Umeona timu ya Town Classic ilivyo. Umeona timu ya Town Classic walivyo. Na meneja yuko hapa. Kapoa kabisa. Hatuwezi kuingiza vilaza.
Sio kwamba unamuonea wivu kwa kuwa
Simuonee wivu, mimi nasafiri nchi nyingi, najiandaeni mwakani mnipokee na mabegi.
lakini kwa bado.
She na tena nimemwomba mke wangu naomba ni posti. Mke wangu hataki, ananiumiza ila itoma. Yaani tatizo ndio hilo. Mimi nina mke ana fedha she.
Tatizo mkeo.
Hataki niziposti picha. Tatizo nilikuwa napiga kwenye simu yake.
Vipi mwingine alikupigia lakini baada ya manager kumwambia kucheki kuhusu bendi.
Alimwambia a mimi sasa sikupokea wakati ule.
Alikupigia wewe?
Nilikuwa busy.
Alikupigia?
Of course. Sasa shughuli zangu mimi unajua nakwenda kwa utaratibu. Wewe bwana sema kweli wako. Umelalamika swala la simu kwangu hujalalamika. Sema kweli wako, Mungu anakuogopa. Kuna kupokea simu. Sema ukweli wako. Wallahi tena uwapie. Huyu hapa sema. Sema ukweli wako. Sema mpaka ukaripoti kwa mkurugenzi nini?
Ni kweli ana matatizo makubwa sana kupokea simu.
Umeona? Ni ratiba. Mimi sio kutwa anapokea simu hapa. Na ratiba saa 10 mpaka 11 napokea simu. Baada hapo sipokee simu. 12 mpaka saa 1 najibu message. Huyu kalalamika mpaka kwa mkurugenzi. Hebu mpige mkurugenzi, mpige mkurugenzi. Mpige mkurugenzi. Mpige mkurugenzi.
Ana kikao.
Anakaa.
Mwijaku, umezungumza kwamba kuna baadhi ya wasanii walijitokeza kuja kuomba vifaa kama vile Diamond, na ukaomba kwamba
Waliomba kutengeneza seti za bendi ili kupeleka mziki wa dance kwenye ma TV yao.
ukaomba kwamba wakucheki wewe.
Sio wameombwa, mimi si ndio bosi sasa.
Okay, ikatokea labda Harmonize naye anahitaji kuvitumia hivi vifaa.
Sasa nikishaletewa mimi lazima niletee work plan. Yaani mimi huwezi kuja unakuja kama na kimemo hivi, bwana Town Classic naomba bendi yenu nifanye. No, nakwambia nipe mpango kazi. Yaani mpango kazi wako nione je una tija? Yaani umeupanga mpango kazi mzuri, tunaita work plan kwa wazungu. Nyinyi Waswahili mmezoea kuita dodoso. Yaani dodoso lako limekujaje? Kwa sababu huwezi kutaa mimi kusema bwana ndugu yangu twenzetu Mburahati. Lazima nikwambie Mburahati naenda kufanya nini. Mburahati pale kuna advantage hii, kuna disadvantage. Sasa mfano kama sasa hivi nikitoka hapa naenda kwa tajiri David Sportwear Kariakoo. Kaniandikia message Mwijaku njoo, maana yake nina uhakika wa kuvuta pesa afu na nina uhakika wa kuvuta viatu kama pea 5. Umeona utofauti huo? Kwa hiyo nakwenda kwa utamaduni. Kwa hiyo mafuta nitakayotumia yatarudi na hela nitapata, alafu nitavuta viatu naika pembeni. Sasa umeona ndio huo utaratibu. Kwa hiyo hata mtio hii kwa Watanzania wote.
Kama Harmonize akafuata utaratibu
Hii kwa Watanzania wote wanaotaka kufanya kazi na Town Classic waniandikie utaratibu wao. Hatukatai mahusiano sisi, sio? Mahusiano ni yani mahusiano katika nchi ni kitu kikubwa sana. Hatuwezi kuyapinga mahusiano. Hilo ndio kubwa. Nafikiri tumemaliza maswali. Kwa kama nataka 1 to 1 tunaingia chumba cha pili hapo kwenye bana, tunaweza tukaongea 1 to 1 internet. Kwa hiyo sasa hivi ni official ambassador. Official.
Asoitikia mtakuja kunitafuta tukitoka hapa. Official
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.